Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mali za kampuni ya Mbowe Limited inayomilikiwa na mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema anaitwa Freeman Mbowe zinapigwa mnada kunako Jumamosi ya wiki hii. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na kampuni ya udalali ya Fosters Auctioneers ya jijini Dar es Salaam, kufanyika kwa mnada huo kunatokana na Mbowe kushindwa kulipa deni la shilingi bilioni 1.1 anazodaiwa na shirika la nyumba la taifa NHC. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya udalali Joshua Mwaituka ameeleza kwamba mnada huo utafanyika kwenye ghala la NHC lililoko karibu na geti namba 3 eneo la Bandarini jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi. Mwakituka ametaja baadhi ya mali zinazopigwa mnada kuwa ni pamoja na taa, makabati, meza, makochi, viti na vitu vingine, majukwaa na vifaa vingine vilivyokuwa vikitumika kwenye ukumbi wa Billicanas. Tumeielezwa na NHC kupiga mnada mali za kampuni ya Mbowe Limited kufuatia wamiliki wake kushindwa kulipa kodi kwa miaka 20. Thamani ya deni wanalodaiwa ni shilingi bilioni 1.1, ameeleza Mwakituka. Alipoulizwa kama wanadhani vitu wanavyouza vitaweza kutosha deni wanalodai au wanafanya hivyo kwa misingi ya kisiasa, Mwakituka amesema tunauza kwa maelekezo ya mteja wetu NHC. Kama fedha inatosha au haitoshi, hilo tutalijua baadaye. Mbali na vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kwenye ukumbi wa disco wa Billicanas, vitu vingine vinavyopigwa mnada ni kompyuta, meza, makabati na viti ambavyo vilikuwa vinatumiwa na kampuni ya Free Media iliyokuwa inamilikiwa na gazeti la Tanzania Daima. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.